Nakushukuru. Kabla sijaanza nikumbushie jimboni kidogo, kuna skimu ya umwagiliaji, Mheshimiwa Waziri unaijua, ya Balili ilipata madhara ya mvua, sasa hivi imeharibika, kunahitaji pesa ya dharura pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili na mimi nisisitize, mchangiaji aliyopita amezungumzia miradi ya umwagiliaji ya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tunataka tupige hatua kwenye kilimo, ile miradi 26 ambayo imezungumzwa kwenye taarifa ya kamati lazima tuifanye ya kimkakati, kama ambavyo tumefanya bwawa la Mwalimu Nyerere, kama ambavyo tumefanya SGR na maeneo mengine ya kimkakati, ndio tutatoka hapa. Tukifanya hivyo tutakuwa na uhakika wa kutenga pesa za kutosha katika miradi ya umwagiliaji. Lazima iwe miradi ya kimkakati ili tuondokane na kilimo cha kutegemea mvua. Hilo Mheshimiwa Waziri lazima ulichukue ili ile ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kufanya kilimo kiwe kilimo cha biashara na sio watu waone kilimo ni mateso, waone kilimo ni starehe, kilimo pesa, kilimo mali. Lazima tuwekeze katika kilimo cha umwagiliaji kwenye miradi ile.